Kwangu mimi engineer unajua alishawahi kusema kwamba akimtaka mchezaji yoyote akimfungia tu safari shughuli imeisha. Yaani akiona kama vile wanasuasua hivi anakufungia safari. Akishakufungia tu safari kazi imeisha. Yaani ukikaa tu meza moja na ule mwamba shughuli imeharibika. Yaani sio tu kwa wachezaji, hata wewe.
Sio mimi sasa shehe. Mimi hapana, tafadhali. Labda wewe.
Hata huyu.
Hapo sawa.
Okay, meza moja na engineer. Utatoa utoi? Kutoa sasa unaweza ukaanza kufikiria hivyo vitu vingine.
Basi Yanga TV labda.
Unaweza ukaenda Tanga TV. Yaani ukimpa tu sikio engineer, yani ile ana kwa ana ile 1v1 hivi. Anamaliza shughuli.
Anazungumza sana Allan Okello. Kwako ni usajili sahihi?
Allan Okello ni usajili mzuri sana kwa sababu kama unafahamu Simba ndio timu ambayo ilimapproach Allan Okello way back. Yaani almost karibia misimu miwili walikuwa tu wanamzungumzia Allan Okello na vitu kama hivyo, lakini ile ofa ambayo walikuwa labda Simba wanapewa ilikuwa kubwa na wao wakaona kwamba kuna haja gani ya kwenda kumchukua Allan Okello wakati aina ya Allan Okello bado wapo wengi tu, na ndio maana ukaona wakakimbia wakamtafuta Elie Mpanzu, wakamtafuta Jean Charles Ahoua, na wakaona kwamba waliopo wana uwezo wa kucheza kama Allan Okello, lakini walikuwa wanamhitaji Allan Okello na mara kadhaa wameshafanya hizo attempt nyingi sana, lakini Young Africans wamejaribu kufanya attempt na wakaenda moja kwa moja mara baada ya wachezaji kufeli, na hii ni Yanga wao wenyewe mashabiki pia wafurahi, baadhi ya nyota pia kufeli pale waliosajiliwa kwenye dirisha kubwa, imepelekea engineer kupush hilo dili la Allan Okello hadi kukamilisha. Unajua kupeleka bilioni 1 ya Uganda almost karibia milioni 600 na kitu za Kitanzania kumchukua Allan Okello sio kitu kidogo. Na kwangu mimi ukiniambia Allan Okello ni mchezaji wa aina gani, nakwambia ni mchezaji mzuri sana, mkubwa, sio tu mzuri, mkubwa. Kuna mtu alikuwa anaongea naye ananiambia A-list. Mimi, ni A-list au nikamwambia ni A-list.
Afrika?
Yeah.
Afrika?
No, kwa East Africa for now.
East Africa.
Yes, East Africa for now. Allan Okello ni A-list player kwa sababu ukiangalia ana vitu vingi ambavyo anapaswa kuwa X factor. Yule jamaa ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuassist, ana uwezo wa kucreate. Unajua kiungo namba 10 ni yule creator mzuri. Mithili ya Mwamba Lusaka, Chama Clatous, El Khambia Dormido Campista, the game changer, mastermind. Yaani Chama yeye waga na, yani wakati umefikia mwisho wa kufikiria yeye ndo anaanzia pale. Tulikuwa tunadanganywa kuhusiana na Mohamed Doumbia AI hafikii hata tu tone ya Mwamba Lusaka kwenye ubora wake. Yule Doumbia yule. Watu wamekaa tu huko wameshiba wanaanza kumsifia Doumbia. Mimi mwenyewe sijawahi kumuona.
Kwa hiyo wewe ukiambiwa kiwango chake sasa hizi umwambie
Dadi.
Doumbia.
Comment yako.
Doumbia jamani, Doumbia ameonyesha nini? Ana assist? Ana goli? Si ndio? Lakini Bajaber alifanyaje? Ameingia tu kwenye majeruhi, one touch, one goal. That's X factor.
Doumbia ana assist, alipiga kona hapa.
Lakini Sasa kona sio assist brother. Ile sio assist ile. Ile si papatu papatu.
Unatupa hujui neno gani?
Ile papatu papatu kwa sababu yani kona ukishasikia kona ni papatu papatu. Ile sio assist.
Yanga
Sababu ile mpira wa kugombania, sio? Lakini assist ni ile mtu yani kwenye nje ya 18 ndani ya box mtu amefanya balaa pale na vitu kama hivyo. Lakini tukimzungumzia Allan Okello, age yake ndo kwanza anatafuta 26 sasa hizi. Lakini pia ukiangalia ni mchezaji ambaye ni versatile, anaweza kucheza maeneo karibia 4 uwanjani. Akacheza winga ya kulia, winga ya kushoto, namba 10, namba 8, namba 9. He can score, he can assist, one of the big player. Lakini na wasiwasi wangu tu ni kwamba je, anaweza kaendana na ligi yetu kwa sasa, kwa sababu ukiangalia ligi yetu imepanda maradufu kuliko ligi ya Uganda. Huo ni ukweli. Yaani ligi yetu kwa East Africa ndio top sasa hivi. Hata chukuchuku analijua hilo. Yaani ukizungumzia ligi ya Tanzania bara NBC now ni namba 5 kwa viwango vya ubora Afrika. So je, anaweza akaja akakopa akaenda vizuri? Anaweza akafanya hivyo kwa sababu ni creator mzuri, lakini pia ni mchezaji mwenye uthubutu. Nje ya 18 Allan Okello huwa anawaza mara mbili, udenda unamtoka. Yaani akisogelea goli udenda ndo unamtoka. Udenda ushawahi kutoka? Udenda ushawahi kutoka?
Yes, ndo unatamani kitu hapo yani.
Udenda ushawahi kutoka eh? Sasa Allan Okello akimtazama tu goalkeeper udenda unaanza kumtoka. Ushawahi kumuona mbwa kichaa? Mbwa kichaa akiwa anakimbia ulimi huko nje, udenda unamtoka kila muda.
Anatamani nyama muda wote.
Anatamani nyama muda wote, ndo Allan Okello. Kwa Allan Okello akimwangalia kipa wako amekaa kama amekata center bolt, shughuli ana. Na kuna makipa wengi saizi wamekata center bolt pale Kariakoo pale.
Kwa hiyo bwana ilikuwa kazi anayo.
Ecua kwani bado hajaondoka? Unajua nimetoka kanisani unanishangaza. Sasa pale sasa alikuwa anawekewa mzigo kama Mnyamwezi wa Tabora ile ila mwage jasho mwisho mwisho. Yule shule yake ilishaisha. Ecua.
Ecua shule yake ishaisha.
Nasema Ecua amegoma kaka. Wewe si unaona Chakea amerudishwa alikotoka. Yanga walijua wale wachezaji waliowachukua wataondoka kirahisi.
Tukiwa approach bana, tunaomba ndugu zangu nyinyi bana, mmekuja mmefeli, tunaomba muende kwa mkopo. Madude amegoma, Baragonda amegoma, sasa mimi siendi.
Balakonte yupo.
Kama mnataka nipeni hela yangu. Nipeni hela yangu. Sasa Chakea amefika pale, maskini ya Mungu, anajua kabisa mimi ndo nakula maisha tena jamani hapa. Napata fan base, naanza kuwa mtu mkubwa, nafasi zimejaa. Anarudishwa huko.
Okay.
Anarudishwa kule alikotoka. Sasa hivi TRA wanamtaka, wanamtamani Chakea. So kwa Okello, hujamaliza.
Bwana kwa upande
Kwa Okello ni usajili mzuri kama ata click, anakuja kutuonyesha yule Chama na Miquissone waliotamba kwenye ligi yetu. Anakuja kutuonyesha Emmanuel Arnold Okwi ambaye aliacha historia hapa kwenye ligi yetu, kwa sababu Okwi ndio mchezaji ambaye aliacha historia kwenye ligi yetu pamoja na Khalid Aucho kwa upande wa wachezaji kutoka pale Uganda. Mkwala Dese bado hajatuonyesha. So labda Okello anaweza akarejesha ile Uganda ambayo ilifanya vizuri sana Tanzania.
Bwana umegusia Chama huyu anahitajwa kurudi Simba.
Chama unajua Simba wanamtaka?
Eh?
Hivi ufahamu hilo? Ha? Kwani nyinyi Chama mna wasiwasi naye akirudi Simba?
Ah, sasa Chama huyu ambaye amekosa nafasi Yanga.
Sasa Yanga kukosa nafasi ni kwa sababu ya mifumo tu. Yaani sio kwamba eti Chama alisha uwezo. Brother, Chama, Young Africans kwanza walikuwa na wachezaji hao watatu ambao wana compete nafasi moja. Wewe una Pacome Zouzoua, una Stefan Aziki, una Maxi Mpia Nzengeli. Alafu Young Africans ni ule mpira wa nginja nginja, wanatumia nguvu sana, wanapush, wanashambulia, wanakaba wote. Simba walikuwa wanacheza kwa kumzunguka Mwamba Lusaka. Yaani tuondoke wewe, alafu tunampa brain ya mpira isambaze upendo, watu wafunge magoli. Na sio kila mchezaji amezaliwa kwa ajili ya kukimbia uwanjani. Akili yako iko timamu. Yaani eti kila mchezaji amwage jasho. Chama sio mchezaji kumwaga jasho.
Kila mtu akimbie kimbie.
Yaani kila mtu akimbie kimbie tu.
Kama mchaka mchaka.
Amekuwa winga wa Kariakoo Chama. Chama sio winga. Yaani Chama yeye ni mchezaji ambaye anacheza sexy football, mpira wa kirembo, kuhakikisha watu wanafunga kwenye mazingira marahisi. Na leo hii Chama yule ukimchukua ukaenda kumweka na Jean Charles Ahoua, Ahoua analala benchi tu.
Eh?
Yaani Ahoua atakuwa anamuoshia Chama viatu.
Eh?
Ahoua ndo atakuwa anamfulia Chama viatu.
Bwana rudia hiyo kauli, ukimchukua Chama ukamtumbukiza unyamani pale.
Yaani ukimchukua huyu huyu Chama wa sasa mnayemjua nyinyi, ukamchukua ukaenda kumwambia washindanie namba na Jean Charles Ahoua, Ahoua atakuwa sasa hivi anamuoshia viatu, anamfulia viatu Chama.
Eh.
Unajua kwa sababu gani? Ahoua ni mchezaji ambaye ni selfish. Yeye anataka kujinufaisha kufunga magoli, lakini hafanyi majukumu yake mama. Mwamba Lusaka kufunga magoli, that's added advantage. Yaani ni nafasi yake ya pili. First priority yake ni kuhakikisha watu wanafunga magoli mengi. Akifunga hiyo sasa imetokea. Janja leo anataka afunge. Last season ndo alikuwa top scorer, sio? Goli 16, assist 9. Kwa nini alikuwa na assist chache kuliko magoli ya kufunga? Kwa sababu yeye alikuwa anataka afunge magoli. Lakini je, alikuwa anawalainishia wafungaji pale? Unamlaumu Leonel Ateba, Kobis, Mbida alifungi. Je, alikuwa anamlainishia kazi? Haya ndo Chama sasa umemweka pale babangu. Anakupigia tu sexy pass. Pasi ya sanati. Wewe kazi yako ni kuweka tu mpira kambani. Sasa mwisho wa siku Chama bado ataenda kuchukua nafasi za watu pale sana, na of course hata akienda wakimpa mwaka mmoja kwenda kula pensheni pale sio mbaya, kwa sababu bado hawajapata aina ya mchezaji kama Mwamba Lusaka.
Na atawasaidia Atawasogeza sogeza.
Kama watampata kama Chama, it's well and good, lakini kama hawataweza kumpata wakamrudishe tu akale maisha pale.
Sasa Friji Bovu, kadi siku zinavyoenda kikosi cha Simba kama kinazidi kudrop, wewe unatazama nini na wana mashindano makubwa huko mbele?
Simba kuna mtu ameniambia Simba huu ndio mwaka wao wa mwisho kwa hapa Yanga kombe.
Eh? Huu ndo mwaka wa mwisho.
Kwa hiyo wanatoa
Ulikuwa ni mpango kwamba Yanga achukue ubingwa mara 5 mfululizo, alafu mara baada ya hapo mnyama arudi kwenye ramani yake. Sasa yule jamaa, brother, nikuonyeshe kitu hapa. Aliniambia unajua ni misimu minne imeshapita na Simba ashachukua ubingwa mara 4 mfululizo.
bado mmoja unakuwa
Sasa huyu jamaa jana mimi nilikuwa na chat naye, ni mtu mkubwa kaka, unaona? Ananiambia kama utakumbuka niliwahi kukuambia huko nyuma kuwa kuna miaka 5 baada ya Yanga kumaliza miaka yao 5 ndo mnyama anakuja.
Jina sijaliona hilo.
Ah, sitaki hili jina uchukue.
Inabaki siri yangu lakini.
Huyu ni mtu mzito. Huyu ni mtu mzito kaka.
Ah, okay.
Sitaki ushahidi mimi. Huyu ni mtu mzito kaka.
Ah, basi.
Mtoto wake huyu jamaa. Mtu mzito sio mzito. Yaani tangu niambiwe kipindi hicho hadi leo brother, leo tayari wameshachukua mara 4 mfululizo.
Mzito. Na alikwambia muda mrefu.
Bado ananiambia miaka 4.
kwa hiyo kumbe ilikuwa ni mipango mikakati.
Wewe huoni Simba sasa hivi wana mpango wa kombe Simba?
Wanaonekana kama
Mimi binafsi mimi kama Friji Bovu nimeshavua, yani nishasema Simba hawezi kuchukua ubingwa msimu huu. Kwa ule mwendo Simba hawezi kuchukua ubingwa.
Eh.
Unajua kwa sababu gani? Wachezaji hawacheze AFCON lakini wameenda kula maisha, wanachelewa kurudi. Fufuni wamewavuruga, Fufuni tu wamemvuruga Simba Fufuni.
Wacheze Eh.
Alafu Mwembe Makumbi kamvuruga Simba.
Pacome kawahi kurudi kambini.
Wamefungwa na watoto wa Azam. Haya. Pacome yuko kambini, wachezaji wa Simba wanazurura.
Pacome kawahi kurudi.
Janja leo anapigiwa simu, uko wapi bwana? Anatumiwa tiketi. Wewe Soa mzee wa kupiga watu yuko wapi? Hajafika.
Kama Pacome kawahi kambini wewe nani?
Yaani Pacome amewahi kambini alafu wewe nchecheme nchecheme hujawahi kurudi.
Mpanzu amechelewa.
Yaani jamani.
Wakati takao ifanye mazoezi binafsi au?
Yaani wewe watakiwa upambane. Pacome amerudi, nyinyi mnaenda kula maisha hao. Simba viongozi wao wasipokuwa serious, wataendelea kuwaumiza mashabiki wao. Watakuwa wanawatesa mashabiki wao. Ile timu sio ya viongozi, ile timu ni ya mashabiki. Lakini viongozi hawajali, kwani walivyofungwa na Azam, wao ulisikia viongozi wameongea? Alafu Simba waliahidi, ahadi zao mpaka sasa hivi hazijatimia. Haya mambo sio tu kwenye mpira, kwenye ndani ya dakika 90, hata tu kwenye masuala yao ya kawaida. Waliahidi kwamba tarehe 5 wataanza kuwapa wanachama kadi hii. Uongo? Tarehe 5 ilikuwa lini?
Yes.
Wameshawapa kadi?
Sasa alikuwa Zanzibar sasa.
Zanzibar ina uhusiano. Kwani viongozi walienda Zanzibar? Wote?
Wakina nani goli walikuwepo.
Boli ndo nani?
Mpaka nimeshangaa.
Bwana, shukrani mwana.
Iriza imefika.
Eh?
Iriza imefika.
Ah, si logistics zinaendelea.
Kaka viongozi ambao wako serious wanatakiwa kufanya kazi kwa ajili ya mashabiki wao.
Ilizo unaambiwa kutokana na mauzo ya jezi.
Simba asipokuwa serious. Simba asipokuwa serious, ile kauli ya Haji Sunday Manara back to back 10 season ile ya Haji Manara naiona kaka.
Bwana popo.
Tena. Si mlikuwa mnayataka? Hayo hapo yapelekee.
Haina noma.